I took this, I will not allow because you were chief of naval staff, and then you to carry line.
We did not. We did not, sir. Sir, everything was acquired legally.
Will you stop that?
And sir, you get the papers.
Will you stop that?
Sir, I'm an officer, I have integrity, and I tell you, sir, I will not shut up.
Shut up your mouth, put yourself. Will you get out?
Sir, I won't shut up. Sir, I'm a commissioned officer.
I was in school, you're not in school.
Sir, you can't shut me up.
Will you keep quiet? Get a big fool.
You can't shut me up, sir. I'm not a fool, sir.
You are a big fool.
I'm not a fool, sir.
You think you can shoot anybody like that?
Sir, I'm not a fool.
You are a big fool. Who are you?
I am not a fool, sir. Sir, you can't call me a fool.
As at the time I graduated, you were in primary school.
I'm acting on orders. You can't call me a fool.
Keep for which order? I just you see whether you love this here.
Sir, you can't call me a fool. I'm not a fool.
Go and develop here. Go and develop here.
I'm an officer. I'm not a fool, sir. I'm an officer.
To hell with your so corruption. But now you would have killed everybody here. What the hell?
No, we won't kill anybody. We won't kill anybody.
Nonsense.
We are acting on orders.
Go and develop. Go and develop here. Let me see you.
Regular officer, you want to come and
We are going to get out.
Allah.
Afisa wa jeshi aitwaye Yerima aliyegonga vichwa vya habari kwa kitendo cha kumvimbia waziri wa Nigeria na kumzuia kuingia katika kiwanja chenye mgogoro ambacho kinamilikiwa na mkuu wa majeshi mstaafu ameripotiwa kunusurika kuuawa jijini Abuja nchini Nigeria. Kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali, Yerima alifuatwa na watu wasiojulikana waliokuwa ndani ya magari mawili yasiyokuwa na usajili na kumfuatilia kuanzia kituo cha mafuta kuelekea barabara kadhaa jijini humo kabla ya kugundua kuwa alikuwa anafuatiliwa kisha kutengeneza mpango mkakati wa kuwatoroka watu hao. Mamlaka ya polisi imekanusha vikali tukio hili na kuwa hamna tukio lolote la aina hiyo lililoripotiwa na watu. Watu wengi mtandaoni wamehusisha tukio la mauaji na video iliyoenda viral ya mwanajeshi huyo kuonekana kumzuia waziri kuingia katika eneo husika, ikimpelekea waziri kumrushia maneno makali afisa huyo na kumuita mpumbavu. Waziri wa ulinzi wa nchini Nigeria ameuhakikishia umma kuwa watawalinda maafisa wote wanaotekeleza majukumu yao vyema, huku wanajeshi wastaafu wakiwa upande wa Yerima wakisema alikuwa anatekeleza majukumu na waziri anapaswa kuomba radhi.